Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana updates zote ambazo trend kwa mtandaoni. Tupo Juma Lokole pamoja na Paula. Unajua sasa hivi Paula hapoi. Unajua wanakuambia kwamba ukipata fursa basi uitumie. Toka tu amepata maskendo, manini, mapicha picha mara, yani kila mtu akawa anamuongelea Paula Paula Paula. Paula naye amebidi atumie fursa hiyo asiweze kupoa mtandaoni. Unajua ndo star siku hizi ulivyo kwamba ukishapata fursa basi itumie, ndo kwanza unaingia mjini. Sasa ukizembea hiyo nafasi haitarudi tena. Wanasema a golden chance never come twice. Sasa yeye Paula sasa hivi anachokifanya ni kutumia fursa na kina Juma Lokole pia ambaye anajiita ni mjomba wake, anakuwa anajaribu kumpromote aweze kufika mbali zaidi, unaona. Na mimi nasema kwamba ni vizuri kwa sababu ukiwa star halafu hamna kitu chochote ambacho unaingiza, ndio maana sasa hata wao pia wameamua kuja na reality show ambayo atakuwa na yeye na mamake ili wao wanapata chochote, kwa sababu unakuwa na jina kubwa alafu upati chochote inakuwa sio poa kabisa. Sasa Juma Lokole ameweza kumposti Paula akiwa anasikiliza wimbo wa mpenzi wake Rayvanny Vanny Boy, ngoma ambayo imetoka hivi karibuni, amefanya ni remix, amefanya na mdada mmoja sini anatokea Kenya yule, umeona. Kwa hiyo Paula yupo ndani ya ndinga anasikiliza ngoma moja makini sana. Sasa Juma Lokole akawa amemposti na kusema kwamba Kijeba akiona bidada anazidi kupata mhaho. Kijeba, Juma Lokole huwa anamuita Harmonize pamoja na Kijeba tena huwa anamuita Feima au Fahyvanny ambaye alikuwa ni mpenzi wake na Rayvanny. Sasa ukisikia Kijeba alafu yupo Paula basi ujue analengwa Fahyvanny. Sasa unaosikia Kijeba labda kuna wanaongelea masuala ya Diamond nini, unajua anaongelewa Harmonize kwa Juma Lokole. Sasa Kijeba hapa ambaye anaongelewa ni Fahyvanny, kwamba Kijeba akimuona bidada anazidi kupata muhaho, yani anaumia kule aliko. Mtoto anaenjoy mziki wa bibi wake, vitu kama vile nini, so lazima yeye huko aliko ajisikie vibaya na aumie. Lakini ndo maisha yenyewe haya mahusiano, utafanya nini? Kwa sababu kama Mwenyezi Mungu hajakupangia kwamba utakuwa na mtu fulani, hatufanye nini, hatukeshe kwa waganga, hatukaroge wapi, lakini kama sio ya kwako sio ya kwako. Riziki ni mafungu saba. Subiri nayo ya kwako itafika, na usilazimishe mimi niwe na mtu fulani ndo nitafanikiwa, mambo yatakuwa burudani kwangu. Kwa hiyo ni sometimes inabidi ukubali matokeo. Ndio maana wakina Tanasha waliweza kuondoka kutoka Diamond na wakaondoka. Unaona, tuliona watu wengi tofauti tofauti. Kuna mtu analilia kwenda kwa Diamond, lakini kuna mtu anajitoa kwa Diamond, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama sio riziki yako haiwezi ikawa. Kwa hiyo Fahyvanny mimi naamini yupo sawa kabisa kule, maisha yanaendelea kama kawaida. Sasa baada ya Juma Lokole kwa kusema kwamba Kijeba akimuona bidada anazidi kupatwa na mhaho, huyu hapa kwanza kwenye comment akaja kusema kwamba Fahyvanny alipromote nyimbo nyingi za Rayvanny. Akasema Rayvanny alipromote nyimbo sana, alipromote nyimbo nyingi sana za Rayvanny. Sa huyu nyimbo mbili tu kaona kashafika, mbafu zake kabisa. Unasema kwamba ila Paula kamweza Kijeba jamani. Da, yani Fahyvanny sijui asifa na hali gani huko aliko. Huyu akaja kusema kwamba yatapita tu haya ya kuimba kupokezana, kwamba ipo siku na wewe utakuwa kama Fahyvanny, kwa hiyo usijidai kivile. Huyu akasema kwamba ila Juma nikikukuta peponi tashangaa sana umefikaje. Da, haya bana. Huyu akasema kwamba wangapi wamegundua Paula na mdomo mbaya jamani. Kwani mmewakosea nini? Mnamkosoa hayo maana yake ni kukosoa maumbile ya Mwenyezi Mungu jamani. Jiepushe dhambi ndogo ndogo hizi ambazo hazina zinaweza kutupeleka motoni wakati zilikuwa zinaweza mlikuwa mnaweza kuziepuka. Huyu anasema kwamba mdomo mbaya zaidi hadi akijaribu kuzungusha hivyo, jamani watu namtukana mtoto wa watu. Huyu anasema kwamba yataisha tu. Tena huyu akijaachika na hisi atajinyonga kabisa, maana ui kalma hizi hia hia ipo siku yake. Akasema kwamba mbona kama unamsakama sana Fahyma, sio vizuri, sio vizuri. Wale ni wazazi, jitahidi sana kumheshimu basi. Kumbuka yule ana mtoto na Rayvanny, kwa hiyo Juma Lokole inabidi umheshimu. Kwamba Juma Lokole inabidi umheshimu Fahyvanny kwa sababu amezaa na Rayvanny na ipo siku atakutana, huwezi jua, anakuambiaga mtalaka hatongozwi. Kwa hiyo unaweza kama vile ameshaacha na jumla, lakini ipo siku unaenda next level unamkuta Fahyma kakaa pale yupo na mtoto amefuata hata matumizi, hata kwenda kukaa kabisa hata au kuambiwa kwamba utakuwa msimamizi mkuu wa next level. Kwa hiyo maana yake Juma Lokole unaambiwa uwe na mipaka, usije ukaongea sana, kumbuka hawa watu ni wazazi. Huyo anasema kwamba kwa hiyo chuo ndo rest in peace, sio?
Anasema kwamba Juma, pepo utaisikia tu ndugu yangu. Anasema kwamba jamani, watoto wanakuwa haraka sana. Mara hii ngoja nimalize kula ujana wangu kwa kasi ya 10G. Sio tena 4G, ni 10G. Huyu anasema kwamba jamani, jamani Juma, fumbo la hamu hili. Huyu anasema kwamba atakoma. Huyu anasema kwamba ameachwa ndo Zari yeye nani? Kwamba ameachwa Zari yeye ni nani kwenye dunia hii, kwamba na yeye ipo siku ataachwa. Huyu anasema kwamba kuimba kupokezana bana, subiri shosti, ipo siku na wewe utalia kama Fahyvanny alivyofanyiwa. Huyu anasema kwamba Juma una dhambi sana jamani, unamsema Fahyma kila siku, mtu mwenyewe hata akujibu. Huyu anasema kwamba katoto kana mapozi yaka jamani ni moto. Huyu anasema kwamba bora maana alilinga sana, ngoja amkomeshe, mimi nampenda sana mwanaume wangu na kuniacha hawezi, mimi mtoto wa Tanga, kiko wapi? Asicheze na kiumbe mwenye vichwa viwili. Kwamba haya ni maneno ya Fahyvanny, alikuwa anaongea kwamba mimi nampenda sana mwanaume wangu na kuniacha hawezi, mimi ni mtoto wa Tanga. Hapo anasema kiko wapi leo, usicheze na mwanaume mwenye vichwa viwili. Yeye anasema kwamba sipendi vile anatanua mdomo, anatega tu mabwana za watu jamani. Yeye anasema kwamba why Juma unamchukia Fahyma, kwani alikosea nini? Juma Lokole sio vizuri. Watu wanamlaumu Juma Lokole kwa sababu anamponda sana Fahyvanny, sijui kosa ni nini. Huyu anasema kwamba wataachana tu, uliona wapi ubavu wa tembo na fisi vikakaa pamoja? Watu wana maneno kwamba uliona wapi ubavu wa tembo na fisi vikakaa sehemu moja. Huyu anasema kwamba kwa lipi haswa aumie Fahyvanny. Huyu anasema kwamba ile siku watarudiana, naona utajinyonga wewe mdada. Kwamba siku ikitokea Rayvanny anarudiana na Fahyma basi utajinyonga Paula, maana sio kwa maumivu utakayoyapata. Huyu anasema kwamba yani Juma wewe kwa unafiki sikuwezi. Mlivyokuwa mnampamba Fahyma jamani, leo hii mmemgeuka kweli, pepo utaisikia tu. Huyu anasema kwamba penzi ni kikozi, hatimaye limefichuka. Huyu anasema kwamba kulia kupokezana, ipo siku na yeye ataachwa, tuone kama atakuwa anabinua binua hivyo kidomo chake kama zege. Fahyma ndo mzuri kuliko wewe, ila endelea tu, ipo siku yako. Watu wana mtoto ni kama mnamchukia sana eh? Timu Fahyma bana, inabidi tu mkubali matokeo, msilazimishe kitu, kama sio ya kwako sio ya kwako tu. Huyu anasema kwamba Paula, umejua kuninyoshea mtu aisee, hongera sana dada. Akasema mdangaji mchipukizi anakuja kwa kasi. Anasema kwamba nimemisi mambo ya tusi hapo. Uona mwani gani? Unaweza kuweka comment yako hapo na sisi tutapita nayo. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.